Audio Jungle.
Kila neno unalotamka linaumbika, linakuwa. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unapokuwa unatamka halafu huamini kile unachokitamka kama kinaumbika au kinabadilika, ni sawasawa na bure. Tuko pamoja? Katika jina la Yesu ninamiliki duka mwaka 2025, inakuwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu anahesabiwa haki kwa maneno yake, kwa maneno ya kinywa chake. Tuko pamoja? Unapotamka inakuwa, unahesabiwa haki. Sawa eh? Mtoto wako uliyemzaa leo anapokuwa amezaliwa ukamwita jina kwamba kuanzia leo utaitwa Happiness. Uliposema tu Happiness, akawa Happiness kweli. Kila atakapokwenda ataitwa Happiness. Lakini aliyetamka ni mama mzazi, utaitwa Happiness. Maana yake umeumba kitu na kimekuwa. Kila anapokwenda, ameenda shuleni, utasikia Happiness. Habari za saizi. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye uliyemtamkia, ulitamka kuanzia leo utaitwa Happiness. Mwanzoni hakuwa Happiness na hakuwa na jina kabisa. Uliposema utaitwa Happiness, ikawa. Ndio maana nasema aliamuru ikawa, alisema ikawa. Kwa hiyo naposema maneno yale yanakuwa. Kuanzia leo mwanangu utaitwa Happy, utaitwa Josephina, utaitwa Danieli. Maana yake wewe ndiye uliyetamka kwa niaba ya Mungu, umempa jina na limeumbika. Kila anapokwenda anaitwa Happiness. Unaposema katika jina la Yesu ninatamka kuanzia leo, mwaka unaokuja ninaomba kwa jina la Yesu nitamiliki duka langu. Unapoyatamka hayo maneno huku ndani sikia kabisa kama kuna kitu kimeingia, nitamiliki duka langu. Ni sawa unapokuwa unatamka maneno ya namna hiyo, ni sawa na mtu anayechimba dhahabu. Sawa sawa? Unachimba nini? Unapokuwa unachimba dhahabu, sawa, unakuwa dhahabu yenyewe hujaiona, lakini kulingana na vipimo vyenyewe unagundua hapa kuna dhahabu. Sasa kinachosababisha umiliki dhahabu ni kipi? Ni pale unapoamini hapa kuna dhahabu. Unajikuta sasa unajituma kwenye kuchimba dhahabu. Unapoanza kuichimba ile dhahabu, ni kwamba hujaiona, lakini unaamini dhahabu ipo. Unatumia gharama, unatumia fedha, unatumia nguvu kuchimba. Unaanza kuchimba, unachimba, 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 unakwenda mpaka chini. Unaweza ukachimba pale hata miezi 6, unamkuta mtu anachimba. Lakini kwa kadiri anavyokuwa anachimba, anaamini iko siku moja atakutana na dhahabu. Anakwenda, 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 baadaye anagundua anaipata dhahabu ile pale. Lakini kitu gani kilichomfanya achimbe akiamini atapata dhahabu? Ni kwa sababu alitamka kwamba nitapata dhahabu na akaamini. Kwa hiyo ukiwa hapo sasa, lazima uamini kutoka ndani ya moyo wako kwamba ninamiliki duka mwaka 2025. Unapokuwa unatamka vile, ndani ya mwili wako nasikia kabisa lazima nimiliki duka hata kama inakuwaje. Lazima. Haiwezekani niishi maisha magumu, haiwezekani, siwezi kukubali, lazima nimiliki. Siwezi kukubali, lazima nitengeneze jina. Imetosha kudhalilika kwenye familia, naonekana mimi maskini, sina kitu. Lazima nimiliki, lazima nipate, lazima nichukue. Unapokuwa sasa unakuwa na ile imani ya namna hiyo, ndipo Mungu sasa anapokuja kukusaidia. Hautaki kutamka kwa mdomo kwamba unafuata mkumbo, nitamiliki duka mwaka 2025. Nitamiliki mume mwaka 2025. Nitamiliki mke mwaka 2025. Nitamiliki dhahabu mwaka 2025. Nitamiliki hiki mwaka 2025. Unayatoa maneno hapa mdomoni. Ila kuna mwingine mwenzako anaongea nitamiliki duka mwaka 2025, inatoka huku. Anaongea kwa msisitizo nitamiliki, kana kwamba na uchungu wa kuzaa. Kuna mtu ananipata anachokizungumza? Sasa unapokuwa kwenye hiyo situation ya namna hiyo, ndipo roho ya Mungu sasa inaanza kuja. Inakufunika. Inakupa kuyapokea yale ambayo umeyatamka kwamba yanakuwa ni ya kwako. Kwa hiyo unapotamka yatoke ndani ya moyo wako kwamba nitamiliki mwaka 2025.
Utashangaa mambo yanaanza kuwa. Imani ni kuamini kitu ambacho hujakiona. Kwa hiyo ukianza kuomba hapa, tamka kabisa. Na upokea mwaka mpya katika jina la Yesu. Nakataa kuwa maskini, nakataa magonjwa, nakataa laana, nakataa kushindwa, nakataa kuanzia leo, sitakata tamaa mwaka 2025, hata kama iweje, hata kama iweje, hata iwe jua iwe mvua, hata kama iweje. Unaona maneno sasa, maana yake umeapa, hata kama iweje. Mungu akishaona vile sasa ndipo anakuja mwenyewe. Utaanza kuona kuna baraka zinakufuata. Utaanza kuona kuna kitu kinakufuata. Kwa nini kinakufuata? Ni kwa sababu umeongea ukiwa serious kutoka ndani ya moyo wako, umedhamiria kwamba lazima piga ua, lazima iwe. Kuna mtu ananielewa vizuri? Sema amen. Ukiingia kwenye Biblia anasema akawaita wanafunzi wake 12, akawatenga akawaweka pale. Alafu Biblia inasema akawapa amri. Lakini ukijaribu kufuatilia hiyo amri waliopewa, sio kwamba alichukua kitu akawagawia. No, aliwatamkia neno. Akawaambia kuanzia leo nimewapa amri ya kukemea pepo. Nimewapa amri ya kuponya wagonjwa. Nimewapa amri ya kufufua wafu. Alipomaliza akaondoka. Kwa hiyo sasa yale aliyoyatamka yanakujaje kutimia? Ni pale unapoyaamini. Unapoyaamini maana yake yamekuwa ya kwako. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kwenda tu, bandika mkono afufuke. Kataa kufufuka mwambie nenda zako. Nenda kwa mwingine. Kuna mtu ananielewa vizuri? Utaanza kuona sasa lile neno lililotamkwa linaanza kutenda kazi pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Pigia Yesu makofi makubwa.